Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ameahidi kuboresha maisha ya wananchi wanaoishi na kujishughulisha na sekta ya uvuvi katika mwambao wa Ziwa Victoria. Mabere Makubi na taarifa zaidi kutoka Mara.
Akihutubia mkutano wa kampeni katika kijiji cha Bwai Kumsoma maarufu kama Bwai Paris wilayani Musoma mkoani Mara, mgombea urais huyo wa Tanzania ametoa rai kwa wananchi kuongozwa na hekima na busara katika kumchagua kiongozi bora ambaye ataondosha changamoto walizonazo.
Ukitoka Misenyi karibu na mpaka wa Uganda, huo mwambao wa ziwa mpaka hapa nilipo kwenu, na jana tulikuwa wapi pale Kisorya, Mwibara, ni kilio kitupu kila mahali ambapo tumepita katika mwambao huu. Wavuvi wamechomewa nyavu zao, wamechomewa nini yale makokoro makokoro ya dagaa, wamechomewa mitumbwi, mashine zao, pampu zao zimefilisiwa, wamenyang'anywa kila kitu. Mambo yote mabaya ambayo yamewatokeeni sio kwa sababu ya Mungu.
Jimbo hili ni jimbo ambalo lina wafugaji na lina wakulima, lina mabonde mengi sana ya kilimo. CCM wametelekeza bonde la Bugwema na maeneo mengine yote ya Mgango na nini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jimbo ni la shida, hakuna barabara tangu mwaka 61 hakuna barabara ya lami.
Kisha msafara wa mgombea urais huyo kwa tiketi ya Chadema ukaelekea eneo la Sirari, jimbo la Tarime vijijini, ambako Mheshimiwa Tundu Lissu amelakiwa na umati wa wananchi barabarani.
Kwa sababu tunataka mpaka huu uwe neema kwa watu wanaoishi mpakani na kwa sisi tusioishi mpakani. Eneo maalum la kiuchumi na biashara, utaweza kuagiza vitu unavyotaka kutoka Kenya, utaviingiza nchini, utavilipia kodi halali. Ukifanya eneo hili la Tarime kuwa eneo maalum la kibiashara, watu watawekeza pesa zao hapa, watu watajenga viwanda kama wanataka kujenga viwanda.
Ukichukua bidhaa tunazonunua Kenya zote ni bora na ni bei chini. Mathalan, bei ya simenti Kenya ni shilingi 13,000 mfuko mmoja. Uongo kweli? Bei ya simenti hapa ya Twiga ni 22,000. Sasa hapa ukisimama, Mheshimiwa Rais, wewe unapajua hapa kwa sababu wewe ni shemeji yetu na ni mkwe wetu, umeoa hapa, umekuja hapa mara nyingi. Kenya ni pale kwenye nyumba upande wa kule hivi.
Nikiripoti kutoka uwanja wa tarafa Sirari mkoani Mara katika kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, naitwa Mabere Makubi wa ITV.